Matatizo yenu yote, anasikia kulia kwenu. Yeah. Sasa vyote vinavyouma ndani ya mioyo yenu mwachieni Mungu, anajua yote. Mungu anajua matatizo yenu yote, anasikia kulia kwenu. Yeah. Sasa vyote vinavyouma ndani ya mioyo yenu mwacheni Mungu, anajua yote. Mungu tu atatupa msaada. Ni Mungu tu, ni Mungu tu atatupa tatizo.
Geuka bwana. Geuka. Twende ukaoge. Twende.
Sharon, nini Sharon?
Twende ukaoge. Eh?
Sharon, nini?
Amka bwana.
Sharon.
Amka.
Fisi.
Jamani, eh? Hivi kwa nini hutaki kubadilika Baba Sindi? Eh? Angalia ulivyotapikia. Nafikiri mimi sichoki kudeki matapishi ya pombe kila siku.
Sharon, Sharon.
Eh?
Fisha.
Kwa nini lakini mume wangu? Kwani umefunga ndoa na pombe huwezi kuiacha? Eh?
Piga deki, chukua tambara, piga deki.
Si,
Piga deki. Piga deki.
eh? Mimi nimechoka kufua na kudeki matapishi ya pombe kila siku. Eh?
Hivi Sharon, usinizingue. Mimi nimekuleta hapa kwa ajili ya kufanya kazi gani? Eh?
Siwezi.
Wewe.
Siwezi kuacha. Nimechoka kuzoa matapishi ya pombe kila siku.
Wewe sasa sio jeuri mimi wewe. Unataka kutoa mimi sio jeuri mimi.
What kind of a man are you? You disgust me.
Baba, mwache mama.
Nimesema nitakuua. Unasikia? Tazama sura hii. Tazama sura hii. Nakutoa mbali, anasema mimi nitakuua. Unajua ujinga mimi. Sawa? Sawa? Sawa?
Mwache mama. Mwache, mwache mama. Mwache, mwache mama.
Nyamaza na wewe.
Mwache.
Nimekutoa huko sijui Nigeria, nimekuleta hapo unashindwa kuzoa matapishi. Haya. Haya. Kula jeuri yako.
Fungua mlango mama.
Kula jeuri yako.
Mama, fungua mlango. Baba, mwache mama.
Mama, mama. Nini nyinyi mnajua mama kuliko mimi?
Huyu Hujafanya.
Nimefanya.
Hujafanya.
Nimefanya kaka.
Hapa ipo kwako hakuna.
Hiyo kweli sijafanya.
Yaani kiukweli hapa ipo kwako.
Si umeze kwanza ndo ongee.
Map. What is map?
Tamjibu mwalimu wangu, wewe sikujibu.
Map, what is map? Una sababu hujaandika. Mama, mimi sijui mnaishi maisha gani wewe na dadi.
Sikuelewi.
Hii maisha ambayo hayana amani. Hayana amani wala faraja ndani yake. Mimi sijui ni maisha gani ambayo mnaishi. Au sijui ni mama mkubwa kuolewa na dadi. Ikiwa inaonyesha lihali baba si mwanaume sahihi wa maisha yako. Hakufai. Na mimi naapa. Ipo siku moja nitamvunjia heshima baba. Nitampiga. Kwa sababu nimechoka.
Mna hisia kali dhidi ya baba yenu, lakini ukweli utabaki pale pale. Hata mfanye nini, yule atabaki kuwa baba yenu. Ha? Nampenda sana baba yenu na wala sina ujasiri wa kumfanyia maamuzi magumu juu yake. Kila kitu kwa sasa tumwachie Mungu tu. Yeye atatusaidia katika dhiki zote familia yetu. And please, huh? Listen to me, Matola. You especially. Sitaki tena, sitaki. Hata siku moja ukija ndani ya mkono wako ukimpiga baba yako. Sweetheart, utakuwa umemkosea. Eh? Utakuwa umemkosea sana na utapata laana kubwa maisha mwako. It's a curse. What does the Bible say? Have you forgotten what the Bible says? The Bible says, children, honor thy mother and father for you to live long on earth. Si ndio? Sitaki hata sitaki. Hey, sweetie.
Thank you. Shikamoo baba. Marhaba.
Shikamoo.
Marhaba.
So, how was work?
50-50.
Wewe ndio boss wao wote.
What?
Kazini.
Yeah, sure.
Eh.
Thank you. Love you so much, man.
Nakupenda pia.
Sure.
Nilina kamwana kangu neo, kamwana kationtio tiala. Mwana wangu neo, zina lake ni Sindie. Nilina kamwana, kamwana kationtio tiala. Mwana wangu neo, zina lake ni Matola. Matola mwana wangu.
Habari za kushinda. Nzuri, shikamoo. Marhaba. Marhaba. Cindy, Matola. Hebu kaeni kitako mwanaume. Ukweli ni kwamba
Sina cha kusema mbele yenu kwa kuwa mimi ni mkosefu mbele yenu. Sasa niwaambie mke wangu, watoto wangu, nisingependa hapa nyumbani tuishi maisha ya kimbuzimbuzi. Nahitaji tuishi maisha ya raha ya kuweza kujua mkubwa yupi, mdogo yupi. Itapendeza sana katika familia yetu. Ni ukweli ulio wazi kwa maisha tulionao sisi na itikadi zetu kwamba baba kama baba kumuomba radhi watoto ni vigumu, lakini ikibidi kama hili lilivyotokea, inabidi iwe hivyo tu. Naweza kusema kwamba leo mbele yenu natamka kwamba nathubutu kusema kwamba nimeteleza kwa tukio nililomtenda jana mama yenu. Kwa kweli nimekosea sana. Naomba yaishe na mkae mkijua kwamba naipenda sana familia yangu. Nampenda mke wangu na wapenda watoto wangu.
Baba, sisi haujatukosea, isipokuwa tuliumizwa sana na tukio la jana, lakini mama ndio kila kitu. Sisi tupo sawa, pia tunakupenda sana dadi.
Ninachokuomba, naomba utambue haki za binadamu. Kwani sio sahihi kuwa unampiga mama kila siku. Unafikiri sisi tunajifunza nini? Unafikiri tutaishi katika maadili gani?
Cindy, acha baba, acha baba. Acha baba. Batoa baba. Acha baba, please. Acha baba. Njoo, njoo, msamehe. Please. Njoo baba. Njoo baba. Basi. Cool. Okay. Mami, cool. Okay. Just leave it. Ngoja basi niongee na mama kidogo, sawa? Okay. Najua mke wangu unachokifanya kwako sio sawa. Najua naumia kwa ajili yangu. Na kwa sasa ni vigumu sana kupata mwanamke mwenye huruma na mwenye kujali na upendo kama wewe. Huwezi kuamini, najua nimekuumiza sana my dear. Lakini amini usiamini, mimi ndiye mumeo. Na niko tayari kuacha pombe na kutokufanya kitu cha aina yote kibaya. Please, I'm so sorry my dear. Najua siwezi kupata mwanamke mwenye mapenzi ya dhati kama wewe baby, please. I'm sorry baby. I'm sorry honey.
Naumizwa sana na tabia zako za ulevi. Umeniweka kwenye wakati magumu mbele ya watoto wetu. Leo wameongea kitu kigumu, nilishindwa hata kuwajibu.
Please.
Do you really mean what you say? You really have to promise me? Utaacha pombe?
Nitaacha baby.
No more late nights?
I know my dear.
No more fighting anymore?
Sikupigi tena baby, please. Okay? I love you.
Thank you, love you too. I love you too.
Hivi wewe toka saa hizo nikwambia unagonga mimi mlango, hii nyumba ni mamako. Nakuuliza wewe malaya ngedere, hii nyumba ni ya mamako. Hii nyumba kukuleta humu ndani wewe ufuate vile ninavyotaka mimi. Umenisikia vizuri? So unakuja hapa unaotoa mauzauza yako, mimi nagonga mlango saa nzima. Mimi wewe, kwanza nyinyi si wewe, sioni sababu ya kuishi humu ndani. Wewe, watoto wako wote sioni sababu mimi ya kuishi humu ndani. Naona mnanipotezea potezea tu mimi. Nyie mna faida gani ya kuishi humu ndani? Eh? Wewe na watoto wako mna faida gani ya kuishi ndani? Tazama punda ukasoro mikia.
Zao. Mimi wasinizingue mtu yoyote.
Baba Sindi.
Nyamaza wewe. Usinijibu kitu.
Hekima gani hii mbele ya watoto wako, eh?
Nini?
Kwa nini hutaki kubadilika, Baba Sindi? Eh?
Kati yenu hakuna mbwa hata mmoja anaweza kunikataza mimi nisinywe pombe. Nilikuwa nawasikilizeni tu viroja vyenu. Mie pombe kwangu ndio mama, pombe kwangu ndio baba. Umewahi kumuona mama yangu wewe? Nyinyi mmewahi kumuona bibi yenu? Kwa nini wao hawakuweza kunikataza maisha yote mimi nisinywe pombe? Na kunywa pombe kwa hela yangu.
Baba Sindi, tutawafundisha nini watoto wetu? Eh?
Kuhusu nini? Wewe nyamaza wewe.
Tutawafundisha nini?
Na mimi nipeni pole pia na mimi kanipiga.
Toka.
Nini? Baba Sindi. Baba Sindi. Nimechoka bwana, nimechoka. Ah. Oh. Baba Sindi, nini tena? Eh? Haya sio maisha yako, eh? Baba Sindi, haya ni maisha ya kuigiza. Hutakiwi kuishi maisha ya kuigiza, mume wangu. Eh? Mungu, kwa nini mmemtoa maana Mungu, eh? Mungu anakupa riziki kwa makusudi mazuri. Hakupi ili umkosee. Eh? Mume wangu, hebu vuta kumbukumbu ya maisha yetu ya mwanzo na sasa. Utagundua pole. Utagundua tofauti kubwa sana, eh? Nachotakiwa ni kubadilika tu. Natakiwa kubadilika, mume wangu. Hmm? Taratibu.
Mama. Mama. Mama.
Oh. Oh, good morning.
Morning.
I hope you slept well.
Mama, chai iko wapi?
Sorry I got carried away. Lakini my sweet angels, maisha yetu yana kila kitu cha thamani. Tunakula vizuri, tunalala pazuri, tuna usafiri nzuri. Kiufupi, maisha yetu ni bora. Lakini familia yetu imekosa kitu kimoja muhimu sana. Kama maisha yetu ni bora, tunatakiwa kuwa na baba bora. Na kwa hiyo, kwa sasa tuna baba bora, si ndio? Baba yenu jana karudi akiwa hoi. Inaonekana kapigana kwenye ulevi. Yupo ndani kalala. Mnatakiwa mwende ndani mkampe pole. Hmm?
Yaani kumbe pombe ndo tatizo. Sasa si bora ungemuua tu huko. Kuna faida gani ya kuona baba kama yule? Ni baba bora baba ambaye hatuna faida naye katika maisha yetu sisi. Bora ungemuua tu, kuna faida gani ya kuja hapa? Kiukweli mimi sina mapenzi kabisa na babangu sasa hivi. Sina kabisa, namchukia vibaya. Alafu isitoshe huwa nachukia sana kuona anakuonea, anakupiga bila pointi yoyote ya msingi, anakupiga, anakudhalilisha, nachukia, inaniuma. Ah.
Lakini mama, unajua wewe ni mtu wa ajabu sana. Yaani wewe ni mtu wa ajabu sana na una moyo wa pekee. Hivi mambo yote anayokufanyia mume wako bado tu unamng'ang'ania. Mama, mimi ninachokushauri ni kitu kimoja tu. Achana naye. Hebu mwache aendelee na mambo yake, acha kuumiza kichwa mamangu eh.
Children, you're very young to understand. Hmm? Nampenda sana baba yenu. Hata nifanye mangapi bado atabaki kuwa mume wangu. Hmm? Nacho, you don't have to say anything bad about your father. You really have to give him respect. Have you no respect for your father? Huh? Is this what I teach you? Come on. What you have to do now is mwende ndani mule, kampe baba yenu pole. Right? Come on.
Ninachelewa shule. Ninachelewa shule.
Baba yako, eh? Pole.
Shikamoo baba.
Shikamoo.
Baba, tulikuwa tunajiandaa kwa ajili ya kwenda shule. Mama akatuambia kuwa unaumwa. Tumeona tuje kukuangalia.
Pole baba.
Pole baba.
Sweetie.
Nilikwambia.